Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Tunaenda kuangalia somo umuhimu wa Roho Mtakatifu ili uweze kuvuka Yeriko yako. Umuhimu wa Roho Mtakatifu hasa nyakati za leo ili uweze kuvuka Yeriko yako. Andiko la kusimamia ni Yuda sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 20. Nitasoma kwa jina la Yesu. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwepo watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano wa dunia hii tu, wasio na roho. Mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Tumeona katika andiko hili la msingi mtumishi wa Mungu katika hii nyaraka iliyoandikwa na mtumishi wa Mungu Yakobo analiandikia kanisa. Anasema nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho alizokuwa azungumzia ni nyakati za leo. Anazungumzia, anasema nyakati za leo kutakuwepo na watu wenye kudhihaki neno la Mungu. Lakini pia watakuwa wakijijenga. Watu hawa kazi yao kubwa ni kuleta matengano.
Wanaleta matengano katika nyumba ya Mungu, wanaleta matengano kwenye kanisa, kwenye jamii ambayo tunaishi. Lakini pia pamoja kuleta matengano, watu wa dunia hii wasiokuwa na roho ya Mungu, maana yake wasiokuwa na roho. Hao watu anasema, anatuambia mstari wa 20, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Katika nyakati za leo, ili uweze kuvuka Yeriko yako, ili uweze kujibiwa maombi yako, ili uweze kumiliki na kutawala, unamhitaji kujijenga juu ya imani yetu takatifu, kuomba katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Ni Roho ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Kwa lazima tuone kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Ikiwa Yesu wakati anaanza kazi alimhitaji Roho Mtakatifu, na sisi tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie ili kuweza kuvuka Yeriko, ili tuweze kuvuka pale ambapo tunashindwa. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Roho Mtakatifu anatufundisha. Roho Mtakatifu ndiye anatushauri. Lakini Roho Mtakatifu pia atakufundisha imani ya kweli. Watu hawa wanadhihaki watumishi wa Mungu. Ndio maana ona maigizo mengi yanaigiza watumishi wa Mungu wamejaa dhihaka. Ni ishara ya kwamba ni nyakati za mwisho. Wanadhihaki, wengine wamejiingiza kwenye utumishi kwa mfano wa utaua. Ndio maana ona wanadhihaki sadaka, wanadhihaki maombi, wanadhihaki watu wa Mungu kwamba wewe unaombewa nini? Huhitaji kuombewa, huhitaji kuomba. Mwingine anasema usiombe, sisi tutakuombea. Yesu alishaomba, alishamaliza. Kwa hiyo anazuia maombi ili waweze kutukamata, ili waweze kukukamata. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana ili tuweze kuvuka Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 3 21 na 22. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu, naye akabatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka. Tunamuona Yesu anaenda kubatizwa, lakini na wanafunzi pia na wengine wanaenda kubatizwa. Yesu akawafuata. Hakubatizwa tu amenyamaza, alibatizwa akiomba. Tunaendelea mstari 22. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti katoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba kumbe hata Yesu ili aanze utumishi, ili Yesu aanze kazi ya Mungu, alihitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tumeona mstari wa 21 kwamba walipokuwa wakibatizwa walikuwa wakiomba, lakini Biblia inasema na Yesu akiwa anaomba. Ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu ambaye ni neno, alikuwepo kwa Mungu, alikuwa amejikita kwenye maombi na alimhitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, wewe na mimi ni zaidi. Tunaona baada ya kutoka Jordani kulitokea nini? Mstari wa kwanza sura ya 4 anasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan. Kumbe alipokuwa akiomba akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mstari wa 18 tunaona pale anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Baada ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu ndio akatamka akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Kwa hiyo unapotembea, unapoenda kwenye biashara, unapoenda kwenye kazi, tambua Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Ikiwa Yesu alimhitaji Roho Mtakatifu, mimi na wewe tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya mafuta tunayoendea. Huwezi kushinda majaribu. Huwezi kushinda majaribu. Never, hautashinda. Ndio maana tunamuona Yesu akajaribiwa. Alipoenda kwenye maombi, mjaribu akamwijia. Ukianzia mstari wa pili wa hii mstari, na Akijaribiwa na Ibilisi, ni siku hizo alikuwa hali wala manaka alifunga kavu. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa Roho Mtakatifu katika nyakati za leo. Ili uweze kuvuka Yeriko yako unahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuvusha. Roho Mtakatifu hufanya mambo mengi katika maisha ya waumini. Ni msaidizi wa kanisa. Ni msaidizi wangu mimi na wewe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 na tutaenda mstari wa 20. Mstari wa 16 nitasoma kwa jina la Yesu. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, nanyi ninyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, naye ndani yangu, nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wosia wa Yesu wakati anaondoka, akasema mimi sitawaacha yatima, mimi naenda zangu kwa Baba. Nikiondoka nitamwomba Baba atawapa msaidizi. Kumbe Roho Mtakatifu kwetu ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Asiye na Roho Mtakatifu ni yatima, anatembea kama yatima. Ukiniambia yatima, inawezekana hujui yatima yukoje, lakini mimi najua yatima. Yatima kwa sababu mimi nimekuwa yatima kwa miaka mingi. Baba yangu amefariki nikiwa darasa la pili, mama kafariki nikiwa darasa la saba. Tulikosa ulinzi, tulikosa ushauri, tulikosa kulelewa, tulikosa kufundishwa, na kila mahali tulionekana kwamba hatuna adabu. Tukienda kwa watu tulifukuzwa. Ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo asiyetuacha kuwa mawindo kwa maadui zetu. Wakati mwingine, kwa sababu mama yangu alinilelea kwenye makanisa FPCT tangu nikiwa mdogo, mama yangu alinipeleka Sunday school. Ni muhimu sana watoto wako usiwache nyumbani. Kwa hiyo Yesu akatambua kwamba yatima anakutana na upweke wa ajabu. Haoni mtu anayemwambia umevaa vibaya. Haoni anayemwambia kwamba wewe hujaamka uende shule. Tulijitafutia chakula wenyewe. Tulipata mateso, tulinyang'anywa kila kitu. Lakini Roho Mtakatifu ashukuriwe ambaye hakuniacha. Kila wakati nilienda nyumbani mwa Mungu, niliomba nikimwambia Roho Mtakatifu usiniache. Ninakuomba usiniache. Nilimuomba mambo makuu mawili. Nilimwambia naomba unibariki ili niwe mlango wa neema kwa ndugu zangu. Niwatafute wote kwa sababu nyumba nzima tulitawanyika. Lakini jambo la pili nimwambia naomba nikiwa na miaka mdogo kabisa, kumbe Roho Mtakatifu anahifadhi mafuta. Naomba unipe mme ambaye hatanizuia kwenda nyumbani mwako wala hatanitesa. Nikamuomba nikiwa mdogo, wasi wazi kuolewa. Niliomba sana, nilienda kwenye mikesha kila wakati niliomba. Baadaye haya maombi nikasahau. Siku moja Roho Mtakatifu akanikumbusha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akanilea, Roho Mtakatifu akanifundisha, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na mimi, aliniinulia watu. Na wakati mwingine, wakati nilikuwa kwenye upweke, Roho Mtakatifu alisimama pamoja na mimi, alinifundisha na pia alinifundisha kukataa dhambi. Ukumbuke sasa tulikuwa na miaka naelekea miaka ya 10, miaka 15, 16, 17. Kwa hiyo ni ndio kipindi ambacho ni mrembo kweli kweli. Roho Mtakatifu hataangalia kwamba hutaangalia. Unaweza ukawa kwenye mapoli, ukawa kwenye hoteli kubwa, lakini pale hutaogopa kutenda dhambi kwa sababu watu wanakuona. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha kuepuka dhambi. Utajilinda. Nakumbuka wakati ambapo sasa Roho Mtakatifu amenipa kazi, kitabu cha Warumi 8, ili uweze kuvuka Yeriko, ili uweze kuvuka Yeriko na ikaanguka, unamhitaji Roho Mtakatifu. Nakwambia hutaweza kushinda. Roho Mtakatifu atakuzuia hata kuongea. Warumi 8 mstari wa 26 hadi mstari wa 30. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kumbe kazi ya Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu. Mimi na wewe tuna udhaifu. Tuna udhaifu, inawezekana wa kushindwa kuomba. Unasikia kila taarifa mbaya, unafuatilia taarifa mbaya, huo ni udhaifu. Roho Mtakatifu amesema hutusaidia udhaifu wetu. Udhaifu uko mwingi. Kuna udhaifu pia wa kimwili ambao dhambi hii unatamani ningeiacha. Yesu nakupenda kwa moyo wa dhati kabisa. Una udhaifu, labda ni binti, lakini unasema mimi naingia kwenye ndoa. Roho Mtakatifu, nakuwa na tabia ya kukojoa. Huu ni udhaifu wangu, nisaidie Roho Mtakatifu. Anauchukua na upeleka mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Lakini sio hivyo tu, una udhaifu uko mwingi, udhaifu wa kutokuomba, lakini udhaifu wa mwilini pia. Mwingine ameokoka, akimwona mwanamke anamsindikiza mpaka kwa macho, naenda mpaka hivi. Huo ni udhaifu ukimwambia Roho Mtakatifu. Na mwingine ana udhaifu, binti ameokoka na mpenda Yesu, lakini kila mwanaume atakaye kuapproach na kubali. Huo ni udhaifu. Mimi ni wakili wa siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu hutusaidia huo udhaifu, na mwingine unaoujua wewe. Uandike unaojua, Roho Mtakatifu anatusaidia. Mwingine anaanguka kwenye dhambi kila wakati. Mwingine hawezi kuomba kabisa, kufunga na kuomba. Huo ni udhaifu. Lakini Roho Mtakatifu hutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anatusaidiaje? Anatusaidiaje Roho Mtakatifu? Kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua. Hataomba akiwa peke yake, hataomba pembeni kwamba wewe umelala naomba. Roho Mtakatifu, Yesu amesema, tumeona. Roho Mtakatifu atakapokuja atakaa ndani yenu. Ulimwengu hautamuona kwa sababu Roho Mtakatifu hakuja kwa ajili ya ulimwengu. Kama wewe uko na mke wako, unaishi na mke wako, unaishi na mume wako, unaishi na kaka na dada, unaishi na mama, unaishi na baba, hawajaokoka, na kuhakikishia Roho Mtakatifu hayuko juu yao, yuko juu yako. Kwa wewe ni MB ambazo ziko wazi. Angalia simu ambazo ziko wazi, MB. Nimezima mimi simu yangu, maana yake taarifa ya aina yote haingii. Lakini ukiwa MB ziko wazi, taarifa za ulimwengu mzima zitaingia. Kwa hiyo wewe ni antena ambaye tena satellite ya mbinguni. Maana yake Roho Mtakatifu atakuombea unapoanza kuomba tu, Baba Mungu, ninaomba unisaidie. Unaona yule mtoto wangu yule, unaona yule mtoto wako. Biblia inasema lisilowezekana kwa mwanadamu kwako linawezekana. Maana yake ni nini? Kwake linawezekana. So amesema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Akiwa alimgusa Sauli aliyekuwa muuaji, hashindwi kumgusa mtoto wako. Kwa utafanyaje ili Roho Mtakatifu akushauri, akusaidie? Kumkabidhi njia zako. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako na haki yako itathibitika. Maana yake kwenye maombi tunapokuja tunamkabidhi Bwana njia zetu. Unamwambia Roho Mtakatifu, tazama mtoto wangu anavuta bangi, lakini mimi sikuzalia dunia. Sikuzalia dunia, nakataa. Naomba Roho Mtakatifu unisaidie kuomba, nimefika mahali nimeshindwa. Roho Mtakatifu, lolote utakaomwambia yeye ni rafiki mwema, yuko kila mahali. Kwa sababu yeye ni Roho, yuko kila mahali. Wanapomtafuta yuko kila mahali. Na kwa sababu Roho Mtakatifu yeye hutusaidia udhaifu wetu, unapo atakuletea kuombea ibada, atakuletea kuombea kanisa, atakuombea kuombea vijana, atakuletea, maana yake atakuletea hata kumwombea mama mchungaji. Roho Mtakatifu anabeba sura tatu. Anabeba kukujulisha yaliyopita. Unakumbuka? Unakumbuka jaribu hili litaka kukumeza? Hebu uwe makini, anakukumbusha. Atakukumbusha. Sio hivyo tu, hata vitu vya mwilini. Siku moja nikapoteza kadi ya benki, nimehangaika mno kuitafuta siipate. Nikasema Roho Mtakatifu, Yesu amesema utakapokuja utatukumbusha. Naomba unikumbushe nilikoweka. Nikaomba, nikaomba siku ya kwanza, kwa sababu mwezi umepita.
Nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu inakuja kama yule nzi. Kuna wainzi wanasumbua wadogo wadogo. Analeta wazo, anaweza kuleta wazo japokuwa pia anazungumza. Kwa kadri unavyompenda Mungu kwa kina anazungumza. Anazungumza na wewe, atakwambia amka uombe, amka usome neno la Mungu. Safari hii gari unayoienda usipande, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu ananiambia, ili somo namfundisha, ananiambia miezi miwili iliyopita, anasema mama, nilisikia moyo kinihimiza kuomba. Asema mimi nililala nikaonyeshwa mimi nimekufa, nimezikwa, lakini wakati nimezikwa mimi niko hai, watu wote wananiona nimekufa. Roho Mtakatifu hutujulisha yajayo. Mwanangu wa kiume yuko shule, yuko nchi za mbali. Akasema, akamwambia, akaniambia, akasema mama, nikakuita mama na kuita, wewe unaendelea na shughuli zako hukuniona. Ikabidi niamue. Akasema nilipoamka nikafunga, nikaomba, sema nikatoa na sadaka iliyonona, nikapeleka kwa mchungaji aniombee. Nilipoenda kwa mchungaji nikaomba, nikaomba, nikaomba. Sema ilipofika siku ya Jumatano akawa naenda mjini, ikaja bajaji. Ile bajaji anasema wanafunzi kwenye vyuo wanalipa nauli, kwa hawapandi zile boti, kwa wanasubiri zile, wanapanda wanne wanne. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwako. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwangu. Peke yako hutaweza, hasa nyakati tunazoziendea ni nyakati za hatari kuliko tulivyoanza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu asema wakati amebeba begi lake anaingia kwenye ile bajaji, mwanafunzi mmoja akatoka huko spidi akampiga kikumbo, akaingia yeye. Mwanangu akasema akataka kuchukia lakini akarudi nyuma. Alivyorudi nyuma akasema ni kitu gani kimetokea? Akasema yamkini Roho Mtakatifu ameniepusha na jambo baya. Anasema baada ya muda ametembea kidogo, lile gari ile bajaji kakutana na lori uso kwa uso. Anasema watatu walivunjika vunjika. Yule kijana aliumia sana. Kwa hiyo akasema ule msiba ulikuwa ni wa kwangu. Roho Mtakatifu ni mzuri. Alimjulisha kwa sababu tunawaombea. Alimjulisha mauti ambayo iko mbele yake. Hakulala. Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusiko kutamkwa. Kwa alipoomba alikata rufaa. Akasema mauti haitaingia kwangu, sitakufa nitaishi. Baadaye anakuta ile wanawaambia wanafunzi wenzake, anasema hii mauti ilikuwa ya kwangu. Akawaambia, akaenda mpaka kanisani akatoa na sadaka. Akaenda saluni akutana na yule kijana, anasema sehemu ya kula, akakuta yule kijana amekuja na mabandage. Akaambia my friend, pole, hii mauti ilikuwa ya kwangu. Kwa sababu mimi nilionyeshwa nimekufa, nimezikwa, nimeingizwa kwenye jeneza. Mama namuita hakuitika. Kwa sababu mama nilikuwa naita sauti naenda peke yangu. Kwa hiyo nikaona niombe. Kwa Mungu ameniokoa na mauti. Yamkini ningekufa peke yangu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Roho Mtakatifu akiingia ndani mwetu atazuia masengenyo. Ukiingia nyumbani mwa Mungu, ukikutana na mtu mitaani anakuambia habari mbaya, ujue Roho Mtakatifu amemwacha. Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako utabubujika ndani mwako, hutasema mabaya. Kwa hiyo tunaendelea hapa mstari wa 26. Tunaingia mstari wa 27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kumbe anayechunguza nia ya Roho ni nani? Ni Mungu aliyemtuma kuketi katikati ya wanadamu. Anachunguza ile nia ya Roho. Kwa nini naugua? Kwa nini naomba kwa kuugua? Mungu anachungulia, anaona, aha, anamuombea ili avuke, anamuombea ili afunguliwe, inamuombea ili wapate ulinzi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mstari wa 29. Kwa maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki nao akawatukuza. Alikuwekea alama, hata kama utaenda huku na huku, Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Tunapewa hekima ipitayo hekima za wanadamu, kumfahamu Mungu kwa kina.
Tunapoomba Roho Mtakatifu anatusaidia. Sisi kanisa tumepewa neema iliyo kuu. Tumepewa neema iliyo kuu kumjua Mungu kwa nani. Kanisa sio hili jengo. Sisi ndio kanisa, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa liko Kongowe, ni wewe uko Kongowe. Kanisa liko Buza, kanisa liko kokote ulikotambua wewe ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokusanyika unasema kanisa limekusanyika kumwabudu Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa mimi na wewe tunamhitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kuvuka. Hautaweza kuangusha Yeriko. Hautaweza kusimama kuvuka bila kumhitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ufanyeje sasa ili uweze kuomba na Roho Mtakatifu? Tufanyeje? Jambo la kwanza, lazima tuzingatie kuomba kwa Mungu apaye nguvu wazimiao, naye anakujaza nguvu. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 28 hadi 31. Biblia inasema, je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mungu wetu hachoki, anasikia maombi tunaomba. Hata kama unachoka, lakini Mungu wetu hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Uombe kwa Mungu awape nguvu wazimiao, naye atakujaza nguvu. Omba Mungu, omba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nijaze nguvu. Lakini utaombaje? Tusisahau kuomba kwa jina la Yesu. Kumetoka tabia kutoka kujua au kujua au kukoseshwa na shetani pasipo kujua. Maana yake kuna kupigwa kwa ufundi. Shetani ni mjanja sana. Yesu anasema yeye ni mjanja kama nyoka, lakini sisi tuwe wapole kama hua. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Unakuta mtu anaingia kwenye maombi, na baadaye tutaingia kwenye maombi, tutake nguvu za Roho Mtakatifu kutuvusha. Unakuta mtu anaomba baba, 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 baba nani? Baba yako? Baba nani? Mababa wako wengi duniani, lakini tumepewa jina lipitalo majina yote. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Sema amen. Unapoenda kwenye maombi, ukimsihi Roho Mtakatifu, jenga hoja, mwambie Baba Mungu, lazima lizie kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Yeye Mungu amesema naangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo unasema Baba Mungu, katika jina la Yesu, ulisema katika neno lako, hata kama utasahau imeandikwa wapi, ni mstari gani, ni sura gani, we hiyo haikuhusu. Wewe achunguzaye nia ya roho anajua iko imeandikwa wapi. Baba Mungu, ulisema katika jina la Yesu huwaongezea nguvu wao wasiokuwa na uwezo. Kumbe yeye anajua imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 40. Anasema je, Mungu hakujua kusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki, huwapa nguvu wazimiao. Mwambie nimezimia, nimechoka, Roho Mtakatifu nibebe, nisaidie Roho Mtakatifu. Kuna kipindi mimi nilipita kwenye majaribu makubwa. Kuna majira unapita kwenye mahali, ukienda hata mahali watu wanakukataa, sikuwachukia. Mimi nisema nikifika tunaona watu wananyamaza. Ukifika tunamuona uso unasema Mungu ameweka sauti kwenye uso. Uso unaokupenda utaujua, macho yanayokupenda utayajua, yanayokuchukia utayajua. Mungu ametupa akili na hekima kubwa wanadamu kujua jicho, hata watoto wanajua. Kwa hiyo utaingia mahali mtu unamuona akunjia uso. Mimi nasema, namwambia Roho ya Mungu akanifundisha jambo, nikasema sijadhihirishwa bado, nikidhihirishwa atanitafuta. Asante. Na tunaenda kwenye kundi lingine, naona nasema huyu pia hanitaki, sijadhihirishwa bado. Ninaendelea kumuomba Roho Mtakatifu, nitakapodhihirishwa atanitafuta. Nitakapodhihirishwa atanitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usihangaike na mtu, utakapodhihirishwa utatafutwa.
Utakapodhihirishwa mtu atakutafuta. Haijalishi upate nafasi, haijalishi upate nafasi, lakini wewe usijali. Utakapodhihirishwa utapewa nafasi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo simamia neno la Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ulisema huwaongezea nguvu wale wazimiao. Leo Mtakatifu, naomba niombee nipate nguvu. Nguvu gani? Kwa kweli jaribu hili ni gumu, siwezi peke yangu. Kwa hiyo nilimuomba Roho Mtakatifu, naomba, nimechoka nashindwa kuomba. Naingia kitanda nasema, Roho Mtakatifu ukiniacha nakwisha. Roho Mtakatifu ukiniacha nimekwisha. Yesu aliniambia hata niacha yatima. Wewe ni msaidizi wangu, mimi nimechoka, naenda kulala. Moyo wangu umevunjika, moyo wangu umekata tamaa, mashambulizi yamekuwa ni mengi, ni hata watu wananicheka kama Mungu wake yuko wapi? Kwa hiyo Roho Mtakatifu nibebe, naenda kulala. Lakini simejikabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu. Ninaamka, Roho Mtakatifu twende wote, mimi naenda kazini. Roho Mtakatifu naomba unisaidie, mambo yamekuwa magumu. Nimemuona akinivusha. Lile lile linanikabili, ninakuta inakuwa kama makasia. Wale wanaopiga kasia. Jaribu la kwanza nakuja nalivuka, jaribu la pili nakuja nalivuka, mpaka nimefika utukufu hadi utukufu. Hata hapa ni Ebeneza. Na sijaishia hapa, nitaomba, nitaomba, nitaomba maisha yangu yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu ili uweze kuvuka, ili uweze kuangusha Yeriko. Lazima mimi na wewe tushike imani, lakini tuombe kwa Mungu awapaye nguvu wazimiao, naye atawajaza nguvu. Jambo la pili, pata ukweli, nini chanzo cha tatizo. Usiende kwamba Yeriko, Yeriko na kuangusha. Yeriko ipi? Ndio maana kuna target. Hakuna mtu anaweza sana naenda Kariakoo. Naenda Kariakoo. Nilikuwa nimesahau naenda kumbe Magomeni. Nilikuwa nimesahau naenda Mbeya, kumbe naenda Dodoma. Hakuna. Lazima uwe na lengo. Angalia ni lengo gani unalomkabidhi Roho Mtakatifu. Pata ukweli, nini chanzo cha tatizo. Marko sura ya 3 mstari wa 24 hadi 25. Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Maana yake ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, maana yake wewe na maombi yakifitinika. Maana yake wanaposema ufalme, maana yake haiwezekani jeshi la nchi kavu likapiga jeshi la nchi maji. Ni ufalme umefitinika. Haiwezekani ukasimama. Kwa lazima wanakuwa lugha moja, wanakuwa usemi mmoja. Chanzo cha matatizo ya wanadamu dunia hii ni dhambi. Shetani hakuumba kuwa Mungu wa dunia hii, bali aliumbwa awe msimamizi mkuu wa sifa ya kuabudu mbinguni. Adamu ndiye aliyeumbwa amiliki na kutawala vilivyomo. Adamu alifanya uasi mkuu kwa kumuingiza shetani duniani. Kwa hiyo tunaona kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8, chanzo cha matatizo ya wanadamu ni dhambi. Shetani hakuumbiwa kumiliki na kutawala. Mtu anayekwambia fedha ni ya shetani, futa hiyo kauli kuanzia leo. Shetani hakuumbiwa fedha. Shetani ni mwizi. Hata Yesu amemtambulisha yeye, shetani ni mwizi. Kazi yake ni kuiba. Aliumbwa yeye akiwa Lucifer, anasimamia sifa na kuabudu mbinguni. Aliyepewa uwezo wa kumiliki na kutawala ni Adamu, sisi wanadamu. Akasema nimewapa amri ya kumiliki na kutawala. Akapewa kumiliki samaki, ndege wa angani. Shetani akamhadaa, akamtoa kwenye, akamuingizia dhambi ya uasi, hakutii Mungu, akaangamia. Kwa hiyo futa kauli kwamba fedha ni mali ya shetani. Hakuna, fedha ni mali ya Mungu. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, Zaburi ya 24. Na dunia na vijazavyo vyote ni mali ya Mungu. Na sisi tu warithi. Waefeso sura ya 1 mstari wa 18 hadi 23. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Yesu ni kaka yetu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Sisi ndio anayefuata. Kama wewe unajijua kwamba wewe unafikiriwa ni mtoto wa sita, ni kwa baba yako na mama yako. Ulipomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana yake wewe ni mzaliwa wa pili. Kutoka Yesu unafuata wewe. Je, sisi tuna watoto? Nina watoto wanne. Hakuna aliye na haki kuliko mwingine. Wa kwanza na haki, wa pili na haki. Ndio maana kila mtu hawezi kusema ati mama, mimi nampenda huyu namchukia huyu. Si kweli, wote wako sawa. Akitoka mmoja utafikiri wengine hawapo. Unamtafuta mmoja, akitoka mwingine anatafuta mwingine.
Unawaza kila mmoja akija yeye anasema mama, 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 mama. Kama ilivyo, hakuna mtu anaweza akasema kwenye kanisa yeye ni bora kuliko mtoto mwingine. Wote sisi nyinyi ni watoto wetu. Kila mmoja atakuja kwa zamu yake kama walivyo watoto wengine. Huwezi kumnyima mtoto chakula mzaliwa wa mwisho ukampa wa katikati. Wote utawapa haki ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Labda katae mwenyewe. Kwa pata ukweli. Nini tatizo linalokusumbua? Ukipata ukweli, uanze kupiga pale. Anza kuomba kwa bidii, mkabidhi Roho Mtakatifu, atakusaidia. Jambo la tatu, geuka upande wa Bwana baada ya kugundua chanzo cha tatizo lako. Geuka upande wa Bwana baada ya kugundua chanzo cha tatizo lako. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 hadi 14, halafu tutaenda mstari wa 17 hadi 18. Hata tulipomuona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi, mliniambia sivyo, lakini mfalme atatawala, ingawa Bwana Mungu wenu ni mfalme wenu. Basi sasa mtazameni mfalme mliyemchagua na kumtaka. Tazameni, Bwana ameweka mfalme juu yenu. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kusikia sauti yake, msiasi amri ya Bwana tena, kama ninyi ni mfalme anayewatawala, mkimfuata Bwana Mungu wenu vyema. Leo je, si mavuno ya ngano? Nitamuomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana uliofanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Basi Samueli akamuomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha tatizo, wana wa Israeli walitaka mfalme. Mungu alisema nitakuwa mfalme kwao. Wakapata chanzo cha tatizo, wakapiga pale. Bwana Yesu asifiwe. Walipoomba, mtumishi wa Mungu kuhani Samueli akaomba, ngurumo ikatokea. Kwa mimi na wewe tunamhitaji Roho Mtakatifu. Jambo la nne, ondoa hofu na mashaka, uwe imara katika imani. Ondoa hofu na mashaka. Woga ni adui wa imani. Unapoogopa maana yake unakamatwa. Usiogope. Yesu amesema mara nyingi, neno la Mungu limesema mara nyingi, usiogope, mimi niko pamoja na wewe, nitakusaidia. Anasema japokuwa hukunijua, nilikuchagua, nitakusaidia. Amini hilo neno kwamba Bwana utanisaidia. Kuzimu yupo, yupo Mungu. Baharini yuko, kwa sababu neno lake limesema mbinguni ndipo kwenye kiti chake cha enzi. Anasema nitajificha wapi mbele ya uso wa Bwana? Mbinguni ndio kwenye kiti chake cha enzi, lakini duniani ndiko anapoweka miguu. Maana yake yeye anatamalaki. Tena sehemu nyingine imeandikwa, jicho la Bwana huzunguka zunguka kila mahali likitafuta wema na wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 30 32. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayokula watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Hofu na mashaka ni adui wa imani. Kama unahitaji kupokea majibu kutoka kwa Mungu, jiepushe na hofu na mashaka. Wanaenda kupeleleza, wakaenda Joshua na Kalebu, lakini kulikuwepo na watu wengine wakamwambia kwamba ile nchi inakula watu. Wao walishakuona nchi inakula watu. Maneno magumu ya kuogopesha kabisa kwamba nchi ile inakula watu. Akasema nitafanyaje? Akasema ha. Lakini Kalebu akapiga kifua akasema hapana, Mungu wetu aliyekuwa pamoja nasi katika jangwa, aliyetupigania, aliyekutushindia, una nini mkononi mwako? Lazima uwe na ushuhuda yale Mungu aliyokufanyia, Mungu aliyokuponya.
Kuna wengine mmesimuliwa mlipozaliwa mlitaka kufa. Huo ni ushuhuda wa kubeba. Unakumbuka una ushuhuda ulipata ajali mbaya Mungu akakuponya. Umepata ushuhuda kwamba ulishawahi kuanguka kwenye moto Mungu akakuponya. Huo ni ushuhuda. Ulishawahi kufanyiwa mambo makubwa unayajua, ninayajua nilofanywa. Huo ni ushuhuda. Kalebu akasimama na Joshua akasema hapana. Wakati kusanyiko limeshalaluka, watu wameogopa, wanasema tunaenda kuangamia, kweli ile nchi inakula. Watu wakasema we, muogopeni Mungu. Alipasua maji ya bahari ya Shamu, watu wakapita. Atashindwa kuwaangusha wale watu? Atashindwa kuwameza? Haijalishi kwamba ile nchi na wanefili watu warefu, lakini Mungu wetu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeweza kuangusha mashujaa, aliangusha wafalme, majeshi ya Farao. Hivi wewe humuoni Mungu alivyo mkuu sana? Kupasua maji, halafu tunapita na ng'ombe na farasi na punda, halafu matope hakutushika. Amegeuza maji matope kuwa lami. Mbona Mungu ni mkuu sana? Dharau tabu yako, dharau shida yako, mkabidhi Roho Mtakatifu, atakuvusha. Utakapodharau tabu yako, utakapokuwa ukiomba, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakushika. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unapita kipindi kigumu, haukuwa tofauti na wana wa Israeli, nao walipita kwenye magumu. Inawezekana mme hayupo, inawezekana ndugu zako wanagombana, kuna ugomvi mkubwa kati ya baba na mama, watoto wameharibika, lakini yupo Roho Mtakatifu ambaye ni muombezi. Yuko Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, sema amen. Yuko Roho Mtakatifu ambaye ni mwamuzi kwetu. Atasimama tutakapoondoa hofu katikati yetu, atakuwa msaada kwetu. Jambo la mwisho, yako mengi nitaishia hapo. Anasema tambua Roho Mtakatifu ni nguvu ya muamini. Unapotembea tambua Roho Mtakatifu ni nguvu yako, hauko peke yako. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hofu haitoki kwa Mungu, na hofu ni dhambi, bali waoga wasioamini sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwamba anawaambia kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema bali waoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo usiogope, tambua Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Hauko peke yako. Inawezekana mume wako hayupo, inawezekana shangazi yako hayupo. Watu wanakuambia, he, kama Mungu wako yupo mbona hatukuoni? Ukivuka kwenye hili jambo, wewe waambie subiri kidogo utaona. Subiri mtaona wokovu wa Mungu. Wakati mwingine naweza kwenda, nishawahi kwenda mpaka kushtaki. Nikaenda mpaka polisi, mpaka mama omba. Nisema mpaka polisi naambiwa niombe. Nikarudi madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Roho Mtakatifu ni mwamuzi. Nishawahi kwenda kushtaki kila mahali majibu. Mama omba, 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 Mungu atakusaidia. Omba, Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikarudi kwa Bwana, nilipoomba nikapata majibu. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Hivyo unapotindikiwa imani, mwambie yeye, atakusaidia. Yohana sura 14 mstari wa 15 hadi 18. Imeandikwa, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Wanasema wala msihuzunishwe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Unaposema Mungu ameniacha, mtu mwingine anasema we, yani Mungu ameniacha. Mungu akikuacha sekunde moja unalaluliwa. My friend, yani akikuacha sekunde moja, mapepo yale yana hasira. Angekuonyesha yalivyo na hasira, ungeongea na wachawi wanavyofanya ubaya mkubwa wa kishindo, wanavyolalua watoto, wanavyochinja watoto. Akikuacha sekunde moja tu ungelaluliwa. Lakini Biblia anasema kama milima inavyozunguka Israeli ndivyo inavyozungukia watu wangu na kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Usiogope. Roho wa Mungu yuko pamoja, nasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya kuja kwake. Wewe umetiwa muhuri, ndio maana jaribu halikumezi. Fanya utafiti, nenda maofisini, nenda kwenye jamii, anasema mwaka huu nina mkosi, mwaka huu nina baraa, yani si nitafanyaje? Lakini sisi hatusemi tuna mkosi, tunasema ninajaribu. Maana yake ukijaribiwa kuna kuvuka, kuna kushinda. Hatusemi na mkosi. Kama unatamkaga na mkosi, mimi na nuksi. Wao wana nuksi, sisi tunajaribu. Tutavuka kwa sababu hatuko peke yetu. Ukitaka kujua dhambi yako imefutwa ndani yako, Roho Mtakatifu anatushuhudia. Wakati mwingine unaweza kuona wanasema kwa nini ukumbuke mabaya, unasimulia mabaya? Kumbukumbu la mabaya haliwezi kuondoka, ila hatia uchungu Roho Mtakatifu anauondoa. Ndio maana ushahidi wa maandiko unamuona Mungu anasema niliwatoa Misri kwa nguvu, lakini mkaniasi. Kwa sababu Mungu anakumbuka, lakini hana uchungu juu yao. Kwa hiyo tumetendewa mabaya ili kujua dhambi zetu zimefutwa, maana yake lile kumbukumbu la mabaya linaondoka. Unakumbuka lakini huna ukinyongo. Mwingine anasema sitamsamehe kabisa ndugu yako, lakini anasema wewe unajifanya umesahau. Kumbukumbu la mabaya limefutwa kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umetenda dhambi, bado Mungu ni mwaminifu na wa haki. Amen. Ukitaka kujua kwamba Mungu yuko pamoja na Yesu, kama umetenda dhambi ufahamu ndani ya nafsi yako, hata kama utakimbia huku na kule. Kuna watu wengine hujificha kwa kuhama kanisa, lakini hatia bado inaendelea, na kama moyo haukuhukumu, songa mbele. Wengine wanakimbilia kwenye makanisa mengine, wametenda dhambi, baada ya kutengeneza na Mungu. Mtumishi wa Mungu, usijifiche. Roho Mtakatifu yuko tayari kusaidia. Hata kama umetenda dhambi, usijitie nguvu kujificha kwenye kwaya. Njoo muone mchungaji, njoo muone mama mchungaji. Mwambie mama mchungaji, mimi nimetenda dhambi, nahitaji kupatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotengwa ni wale wanaoonywa na kukataa. Kuna mengine ukija kumuona kuhani atakuongoza sala ya toba, atakuombea msamaha mbele za Mungu, atakupatanisha, atakuondolea, atakusimama naye kuomba mabaya mbele za Mungu, halafu utaendelea na utumishi wako. Isipokuwa utaambiwa simama kwa muda kwenye huduma. Watu wataona mbona hudumu, inakuwa ni siri yako na kuhani na Yesu Kristo. Kwa usijifiche ukajificha kwenye kuimba, hatia ya mashtaka bado iko ndani yako. Hakikisha unatengeneza na Bwana. Wanapoleta Roho Mtakatifu, anapoleta neno, hakikisha unatengeneza. Lakini pia anapoita watu kutubu, usione aibu. Sisi hatuoni aibu. Hapa ni kwenye mji wa makimbilio. Jambo la mwisho namalizia hapo, uwe mtendaji wa neno. Uwe mtendaji wa neno. Uwe mtendaji wa neno. Kwamba ni neno la Mungu waliosimika mizizi yao katika neno la Mungu, hata mvua kubwa ikinyesha, yani majaribu mazito hayatawaangusha. Kwamba ni neno la Mungu, umesimikwa kwenye neno la Mungu, hata kama yatakuja mawimbi makubwa hayatakumeza. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungame maungano mazuri mbele za mashahidi wa Mungu. Simamia imara katika imani sawa sana neno la Mungu, hakika utashinda na zaidi ya kushinda. Kwa tumeona ili uweze kuvuka Yeriko, umuhimu wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Roho Mtakatifu atakusaidia kwenye maombi. Roho Mtakatifu atakushauri, atakuonyesha mambo makubwa na magumu sio yajua, atakujulisha yajayo. Nimesema Roho Mtakatifu anakuja kwa sura tatu. Roho Mtakatifu anakuja kwa sura tatu, anakujulisha yaliyopita. Ukicheza unakumbuka ugonjwa uliumwa, usifanye mchezo. Lakini jambo la pili, anakujulisha yaliyopo, anakukumbusha na kuambia, lakini pia atakujulisha anaokuja. Anaweza kukuletea hali ya kanisa. Usiseme nimemwona mama mchungaji, yani mama mchungaji nimemwona anapanda mlima amechoka. Yaani mama mchungaji siku hizi hana maombi. Roho Mtakatifu anakuletea mama mchungaji, anakuletea hali ya kanisa mama, kwamba tuombee kanisa Linapita katika kipindi kigumu, anakujulisha yanao. Kwa hiyo usifikiri ni wakati huu, muombe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kama haya mabaya yanakuja, naomba unisaidie. Roho Mtakatifu ni mzuri kwetu. Wewe na mimi ili tuvuke Yeriko tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ukiona dalili kubwa ya kwamba Roho Mtakatifu ameanza kukaa pembeni, ni kukosa maombi. Ulikuwa unaomba, ulikuwa unapenda maombi, ulikuwa unapenda kusoma neno la Mungu, imeenda wapi? Maana yake shetani anachofanya kuleta wingi wa shughuli. Ikiwa unaweza kutenga muda wa kwenda kazini, ukatenga muda wa kusoma, ukatenga muda wa biashara, kwa nini usipate muda wa kuomba? Lakini haitoshi, tumetenga siku ya Ijumaa, siku ya maombi. Kama unaenda Jumatatu, Jumamosi kazini, njoo Jumamosi ufanye maombi. Na tumekubaliana tutakuwa tunaanza saa 3:30 ili tupate muda mrefu wa maombi. Njoo omba, pata muda wa kupumzika masaa 3, pumzika mbele za Mungu. Jenga stamina ya maombi. Yesu anasema pasipo maombi nyinyi hamwezi lolote. Yesu ikiwa alihitaji maombi, Yesu alihitaji nguvu ya maombi. Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Ikiwa Yesu alihitaji nguvu ya maombi, akaenda kwenye mlima wa maombi, akakuta wanafunzi wamelala. Anaambia Petro, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Nini kilichokusibu wewe umeacha maombi? Ni kwa sababu umefungua sikio la maneno. Husikii Roho Mtakatifu tena, unasikiliza maneno ya wanadamu. Ni dalili ya anguko kwamba Roho Mtakatifu amehuzunika ndani yako, amekuacha. Rudi kwake. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu anatupenda. Roho Mtakatifu anatamani mimi na wewe tuombe ili aweze kuanza maisha mapya. Tunapoanza kazi ya Mungu inatuhitaji. Tumeitwa. Yesu anasema nendeni mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Mwaka mzima tangu Januari hujawahi kumleta mtu kwa Yesu hata mmoja. Yaani jihesabu kwamba una kasoro kubwa. Umeshindwa kushuhudia. Ni rahisi kutoka hapa ukaenda mpaka Kariakoo, ukaenda mpaka Dodoma, kisha hujamwambia mtu Yesu anakupenda. Ukiona huwezi kushuhudia, nunua vitabu vya mchungaji. Kichukua hiki kitabu utaanzia hapo. Naweza kukupa kitabu hiki 2000 hiki. Wewe utamwambia 2000, kitabu kizuri kinaweza kuvusha. Wewe mchungaji wetu ana nguvu ya Mungu sana, amekuwa akisimamia maombi. Unaanzia hapo. Roho Mtakatifu atakupa akili jinsi gani ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Hutaweza kusimama. Sitaweza kusimama bila kuhitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Wako wapi waimbaji wa zamani? Wako wapi vijana wale waliompenda Mungu kwa moyo wao? Wengine wanasengenya, wanashangaa imekuwaje mtu namsengenya mchungaji wako vibaya? Alafu ni wajuzi wa kutunga maneno karibu na ukweli. Yaani kana kwamba wanamjua mama mchungaji out in, analala chumba gani, analala mlango gani. Huoni kama ni shetani amewategea? Anamjua mwanakwaya anaishi Buza, yeye anaishi Chanika, anaishi na Kongowe, kana kwamba anamjua. Maana yake Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili muweze kujua wito wa tumaini yenu jinsi ilivyo. Muombe Roho Mtakatifu akamate kinywa. Muombe Roho Mtakatifu akufundishe kutoa sadaka. Mfundishe, mwambie Roho Mtakatifu nifundishe kuomba. Roho Mtakatifu nifundishe jinsi gani ya kutoka na kuingia mbele za Bwana. Halafu ingia kwenye maombi, atakusaidia. Tusimame. Kuna Yeriko mbele yako, unaona nini? Unaona mlima, umeacha kumtolea Mungu, umeacha kuomba. Biblia inasema angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Roho Mtakatifu atakupa usemi unapoendea kwenye ofisi, atakujulisha yanayoendelea, atakujulisha kwa watoto. Nimekwambia alivyomgusa mwanangu, alivyomwepusha na mauti, alivyomwepusha na kifo. Na wewe Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kusaidia. Ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Fumbua kichwa, mwambie Roho Mtakatifu, fumbua kinywa katika jina la Yesu. Omba mtu wa Mungu. Omba mtu wa Mungu. Omba. Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Usikate tamaa, yuko pamoja na wewe. Anza upya mbele za Bwana. Anza kushuhudia. Eleza matendo mema ya Mungu aliyoyatenda katika maisha yako. Omba kwa bidii. Yesu amesema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Kwa hiyo omba mtu wa Mungu. Inawezekana pita kipindi kigumu, unatamani Roho Mtakatifu akusaidie. Inua mikono yako juu, mwambie Roho Mtakatifu, nivushe kwenye Yeriko hii, nivushe kwenye Yeriko hii. Inawezekana watoto wanaenda shule, huna ada. Mungu amesema fedha na dhahabu ni mali yake.
Inawezekana kibali kimefungwa kwako. Omba kibali kwa Bwana. Ndani mwa maombi kibali kinazaliwa. Ndani mwa maombi kibali kinazaliwa. Ndani mwa maombi kibali kinazaliwa. Omba Roho Mtakatifu akutie nguvu. Omba Roho Mtakatifu akusaidie. Hutaweza peke yako. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, atatusaidia, atatushika ili miguu yetu isijikwae katika jiwe. Atakusaidia, atakuvusha. Roho Mtakatifu, hawa ni mali yako. Wanaondoka kwenda makazini, lakini nyumbani mwako hawakuja mikono mitupu. Kupitia sadaka hii ukawasikilize. Roho Mtakatifu ukawakumbuke, ukawajalie neema ipitayo neema zote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Orabashikoroborika, orabashikoroborika, rabashikoroboko. Yesu anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, kwafaa sana akiomba kwa bidii. Usiogope, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu